Dada eh. Vipi?
Hey, baba huyo. Jamani, ya madeni ataniua. Kilanga mkuyati chote kimeniisha, kilanga mdauzo chote kimeniisha. Yaani pale nimekatiza tu kichochoroni, watu wa oya hawa hapo hao. Wangeniona pale, wakienda pale ofisini pale nimeshapauza. Hawanikuti. Wangeniona pale leo nikaongeza Segerea, nikaenda Segerea. MADENI ataniua kwa kweli, ataniua. Hey.
Odi.
Hapana kwa kweli.
Odi.
Huyo si mtu alionikopesha mashuka huyo. Ndo yeye.
Odi wenyewe.
Kumbe sio yeye. Sio yeye. Kumbe sio dada wa mashuka. Sio yeye. Karibu. Moli kwa pu pu. Karibu.
Asante shoga yangu.
Wewe mbona sikufahamu umetokea wapi wewe?
Mimi nakaa hapo mbele shoga yangu, hata sio mbali.
Niambie.
Shoga yangu mimi kama unavyoniona. Shoga yangu mimi nauza vijola, nakopesha vijola, nakopesha vipochi vile vipya vipya vinaingia sasa hivi vile shoga yangu, vijola pambe, maua mapya.
Hivyo viara viko wapi kwanza? Maana tena umekuja wakati sahihi.
Nakupa vijola pambe hatari. Vijola. Si unaona kama hichi. Ua jipya hili shoga yangu. Hili.
Hiki kina mtandio wake au?
Hichi kijola kama kile kitu mtandao shoga yangu nakuletea.
Pambe.
Pambe hatari shoga yangu hapo.
Yaani hapo anaponena udugu wangu, nilikuwa natoka chooni hapa niende zangu Kariakoo, maana tuna shughuli. Na mimi hapa ndo nilikuwa nataka niendelee nayo, nilikuwa naenda Kariakoo hapa nilikuwa naenda kuchukua vijora vya shughuli. Kwa vile jambo ninalo na natamba nalo udugu wangu. Sasa umekuja wakati sahihi.
Hapo haina shida shoga yangu. Vijola ndo kama hivyo vyote, kama unataka tena nikachukua vingine tena shoga yangu, biashara inaleta. Haina hata shida.
Hivi ulivyokuja navyo vinanitosha hivi. Tena pambe kama hivi na wazuri.
Vinakutosha. Huwa zuri shoga yangu 8,000 8,000 tu hapo nakopesha.
Hiki kina mtandio wake.
Hicho hakina mtandio, hicho kama chenyewe ukivaa na damshi. Hicho kijua chako kishapauka na wewe pungasese.
Kiasi kijora changu, wewe kama unauza vijora uza vijora, kijora zako visikuhusu. Basi udugu wangu huyo vijora vyako mimi naomba nichukue vyote.
Shoga yangu vyote viko rangi tofauti tofauti shoga yangu.
Viko rangi tofauti tofauti Sa hapa pambe hapa.
Hapo pambe shoga yangu, hapo umeua. Shughuli na jambo unalo shoga yangu, unatamba nalo.
Jambo nalo natamba nalo udugu wangu. Sasa basi shughuli yetu ndio tuifanye kiutofauti. Vijora tuvae tofauti tofauti. Kwani tuvae vijora sare sare si mapacha?
Ndo hapo.
Vijora tofauti tofauti tunaenda kiutofauti tofauti kama hivi udugu wangu. Si unakopesha unasema eh?
Nakopesha.
Basi sawa, baada ya siku ngapi sasa hapa si unanipa siku ngapi utafuta hela?
Hapo siku tano shoga yangu. Hapo baada ya siku tano shoga yangu hela unachukua. Sitaki mbambamba.
Siku tatu.
Mbambamba sitaki.
Ah, nipe wiki siku tatu, siku tatu. Maana kuna watu wengine hawajatoa hela. Unabidi nikakusanya kusanya vijihela alafu nikupe hela yako. Wewe njoo baada ya siku tano ndugu wangu hela yako utakuwa ushamaliza.
Kwa siku tano ikija hela yangu napata.
Yote kabisa.
Sitaki mbambamba.
Wewe haina shida ndugu wangu, tena vijora vyako hivi nivipenda, vina kama na kina wazuri kiudugu wangu.
Hicho wazuri hapo na mtoto wako wa pinki hapa au mwekundu hapa unavaa hapa.
Haya.
Unadamshi. Ndo kama hivyo mimi naondoka. Baada ya siku tano ndio uchukue hela yako.
Baada ya siku tano ndugu wangu wewe njoo hapa uchukue pesa yako. Mimi sina ubababa, sina ubabaifu. Ukija hapo unakuta hela yako hapo, wala sina shida ndugu wangu. Kama nilivyokuelekeza chumba changu ndio iko hapo.
Haya, haina shida shoga yangu, sio ni vidamshi.
Haya ndugu wangu.
Natembea na badilisha mazingira.
Haya ndugu wangu na umedamshi.
Hatari, bye.
Haya. Yaani ukapapagaka papagila. Sawa nadaiwa na madeni mpaka kwenye komo yamenijaa. Yaani hapa nanuka shida, nanuka madeni, lakini ndo niache kudamshi. Wewe kamwambia nani? Mimi napenda kukopa kuliko kula. Napenda madeni mimi na siachi kukopa. Ai, kipambe kiwajipya hilo. We, hiyo shughuli naita wapi? Nimemdanganya mwenyewe sijui na shughuli, sijui nakata sare Kariakoo wapi hiyo shughuli nitolee wapi mimi? Hey. Yaani hapa ni kupendeza tu, ni kudamshi tu na vijora vya mkopo. We, ai kipambe. Akija hapa nikuti. Yaani na wiki nzima isishindi nyumbani. Naondoka natafuta safari. Naenda huko. Mara mpaka ukija hapa nakuta upukupuku. Ngoja nikaoge nikidamshiki hapa. Hiki nacho kipambe hiki. Ngoja nikaoge chap chap. Udugu wangu bana, mimi nimekuja hapa nina matatizo, chungu nzima, na matatizo lukuki nuru. Huko nyumbani nadaiwa kodi, alafu nyumbani kwangu nina wageni, amekuja shangazi yake bibi, ana mtoto mdogo. Mtoto si unajua tena mtoto vidogo shoga yangu.
Yaani udugu wangu njaa nyumbani kwangu imetawala pale, sina kumi salio malige. Na wewe udugu wangu ndivyo unauza duka hapa shoga yangu. Nikasema nije hapa Nuru nikukope udugu wangu, nikope hata vijimchele kidogo na vijiunga udugu wangu, watu wakapate kwenda chooni, maana kuna kijitoto kule shoga yangu kinanilia, mama nataka ugali wali.
Shoga yangu mimi nakukopesha. Lakini ukaa ukijua ni biashara kama nyingine. Na usana duka hili limejaa hela nimechukua hasa juzi. Naomba shoga yangu ukipata hela rejesha. Sio tuanze kusumbuana tena. Kila mtu ajue kama huyu na huyu anadaiana.
Haina shida udugu wangu, wewe nisaidie tu Nuru, mimi nitakuletea pesa yako. Kuna mchati wangu yuko huko Dubai huko, anataka kunitumia hela muda mrefu, lakini si unajua tena network inasumbua, ananiambia network mwenyewe. Watu wakati huu wa sikukuu watu wanatuma tuma sana hela ku Bongo. Si unajua tena huko Bongo matapeli wengi kama mimi. Kwa ndugu wangu hivyo tunasubiri mchati anitumie hela shoga yangu, mimi akishanitumia hiyo pesa yako basi mimi nitakuja kukupa kurudishia.
Wewe unataka nikupe nini na nini hapo dukani?
Hapo shoga yangu nataka unipe mchele kilo 6 na unga niweke kilo 2 tu. Na marage yale ya njano yale yanayokuiva.
Kwa hiyo mchele, unga na maharage.
Na marage. Marage niweke kilo 2.
Haya, kama nilivyokuambia, sitaki babaifu.
Nisaidie tena ili watu wapate kwenda chooni tena nyumbani tena. Si unajua ndugu wangu una baya Nuru. Una baya kabisa ndugu wangu. Basi tu watu wanakutia vinakshi tu hapa mtaani. Wangu wewe hakuwezi. Yaani hata wewe muha wewe mwenye duka la pili hapo aje kuja biashara la kuku hapa. Wewe utabaki kuwa juu, utabaki kileleni Nuru kama Nuru. Asante shoga yangu jamani.
Hivi hapa shoga yangu.
Haya, jamani asante ndugu wangu.
Haya, ukapikie basi wa watoto wale.
Haya, ngoja nikampikie basi yule mtoto na shangazi yake bibi akapata kwenda chooni udugu wangu. Una baya.
Haya.
Haya, nitakuletea pesa yako.
Haya, sawa shoga yangu.
Haya, madeni yashanizidi jamani, madeni yashakuwa mengi. Ona sasa, nimeuza kila kitu kwenye chumba changu. Kumekuwa kwa pesa hivi hakuna kitu, nimebaki mabegi tu, mabegi ndio nimekuwa kama mto wangu. Nuru ananidai, dada yangu Yona ananidai. Yaani kila siku nakimbia kimbia tu, na kila kona mimi nadaiwa. Nifanyaje? Yaani hapa kilichobaki ni kitu kimoja tu, ni kutoroka. Natoroka na mji, na jiji. Potelea kwete. Potelea kwete. Na mji. Maisha gani sasa? Kila siku nalala chini hapa naumia mbavu, kifua kiniishi kila siku nakoa koa. Hapa ni kutoroka tu. Kwa tu jiji. Naenda nasafiri Kimamba, nasafiri. Naenda Kimamba mkoani kwa akija hapa hamna ananikuta, akija dada Viola hanikuti, akija nani yule naye hanikuti. Na hapa akija kuingia chumbani hapa pompe. Maji hapa akija hapa anakuta upukupuku, yule dada Viola naye akija hapa anakuta manyoya, yani pompe ni kwamba tu jiji. Sasa hapa sipiti mlango wa mbele, kule mbele kule wamekaa kina Mama Sele, kina Mama Dula. Shajua ngoja.
Dada eh. Vipi?
Hey, baba huyo.
Nige begi nisaidie.
Au nisaidie?
Leta begi.
Wewe msamaria mwema kweli.
Ya, viatu.
Viatu acha nitachoma na mwiba.
Nikupokee.
Nitachoma na mwiba. Nashuka tu mwenyewe.
Kukaza unajua?
Usijali, nashuka tu mwenyewe. Punguza kiede mswede.
Elangu vipi? Unaenda wapi? Sababu umeacha kupita mlangoni, umeruka kwenye fence. Keep my money.
Hela yako nitakupa. Hapa nilikuwa kuna shoga yangu naenda kuchukua hela yako hapo, mtabidi nitakupa hela yako. Nikirudi tu wewe nisubiri hapa hapa.
Hapa kwenye fence, umeruka kwenye fence, umeacha mlango kule. Naomba langu pungasese.
Hakuna shoga yangu hapa namdai hapo yuko ena ka nyumba ya pili pale, naenda kuchukua tu hela yangu. Nikiona nisubiri hapa hapa, narudi sasa hivi nakuja kupa hela yako.
Hapa hapa mimi nimepita zangu huku nilijua tu nikaa vile kuna machali. Mlango unaniwashawasha. Uko unaniwashawasha nikasema ngoja leo ni mlango pungasese. Nikasema sipite mlangoni, napitia huku kwenye fence yenu. Haya.
I want my money please.
Na bahati yako ungejua kama maharage mboga mchicha budget. Yaani ilikuwa safari, nilikuwa naondoka kwa mara mpaka, lakini usijali lako nitakupa. Mimi nimekwambia tusubiri basi nikachukue hela yangu hapo na sina kunisubiri hapo nakuja kupa hela yako hiyo shilingi ngapi? Hela yako yenyewe ndogo haifiki hata nauli ya Morogoro. Wewe nipe begi langu hapa nikafuate hela yangu pale, alafu nikirudi hapa na nisubiri hapa nakuja kuletea hela yako.
Hey, nikusema hapa, naijua vizuri, naijua vizuri. Mimi sasa kuongea maneno mengi, I want my money.
Yaani punga sisi bwana hata nimekukuta. Tena wewe nimekukuta uko na shemeji. Nakuja hela yangu nafika wiki sasa. Nakuja hapo kwako na utatu funguo na ninginia. Naomba hela yangu. Sitaki hata mambo mengi.
Shemeji wako kwa nani shemeji yako? Kwa nani?
Mami huyo.
Mami leo, naomba hela yangu. Kalipi nipe vijola vyangu.
Ah, umeatimba mama leo.
Hey. Tena namdai 100,000.
Unamdai na wewe?
Punga sese dada, nataka hela yangu. Tangu ukope dukani wewe kupita na njia mbadilisha, nataka hela yangu.
Ah, na madeni huyu.
Nilikwambia msingi nimepata wapi? Sasa na mimi Isa kule hasa anakuja kuchukua duka zima. Nataka hela yangu.
Leo ndo leo baba. Mama leo ndo leo. Kabla yote. Mnamdai shilingi ngapi?
Mimi dakika 16 babangu alikuja dukani amekomba vitu vyote.
Na wewe dada?
Namdai 100,000, nimekuja kuja kumpisha vijola, akasema vijola yote hajachukua hela, sijui ana shughuli, sijui nani yake anaozesha, vijola vyote 100,000, msingi wote nimempa yeye.
Ah.
Kila nikija simkuti.
Na mimi naodai shilingi ngapi na mimi?
Wewe sio ndai shilingi ngapi kwani?
Laki hujui.
Wewe laki unaona pesa mwenyewe unaona maokoto, hiyo hela laki sio hela ya chai tu. Unaona ndai shilingi ngapi?
16,000.
16,000 tano ulia Kigoma haifiki na wewe.
Yaani anapo kwa dharau wewe.
Mimi siongei sana sababu wewe maneno mengi.
Huwezi kuongea sana hiyo na ulia hela unanidai hiyo hata na ulia Morogoro haifiki. Bwana mimi nisikilize ni hela yenu nitawapa. Kwa vipi nyinyi subirini hapa nikachukua hela yangu. Hapa.
Unamwona baby?
Tena wewe unaonekana mdaiwa sugu, sio sisi tunamdai, wapo wengine usikute kibao huko.
Hey!
Sikilizeni, sikilizeni. Hii mali niacheni mimi mwenyewe.
Tukuachie
Mali yangu niacheni mimi mwenyewe.
Kivipi?
Hii mali ya watu wazima. Nyie watoto kaeni kule.
Punga sasa tunaomba hela zetu.
Mwacheni. We mimi acheni naye.
Utatupa saa ngapi?
Mimi hapa mmenikuta nipo naye. Huyo atakutoroka. Nimkuta anaruka fence mtoto wa kike. Mtoto wa kike.
Mbona kuruka fensi?
Anaruka fence. Kwa hiyo hapa haujui.
Uwezo wangu.
Hakujui.
Yaani nilikuwa natoroka hiyo.
Leo huyu mwacheni analipa pesa yangu kwanza.
Hapa utoki.
Nenda naye kule kumaliza, nilikwambia hapa inatoka na nalia pa. Ikishatoka nitakuonesha. Kwa hiyo sasa nyie
Punguza kilo Morogoro, punguza dabidabi. Hela yako nadai yenyewe hata na ulia Morogoro haifiki.
yangu lazima ulipe.
Hela yako.
Punga sese, punga. Punga sese, punga.